Bwana, mimi naitwa Musa Ali Ali. Nilikuwa naenda kwenye mizunguko yangu, alikuwa asubuhi saa 11 asubuhi. Nilikuwa nikapita njiani sehemu nikakuta nazi zimewekwa. Wakati nazi zimewekwa nikaanza kuziokota nazi, lakini ziko nje ya fence, fence yenyewe ni ya wavu, afu ndani kuna mambwa. Mambwa yapo, mambwa kama 10 vinavyowaona. Nikawa naokota nazi, mambwa akawa ananipigia kelele. Mambwa ananipigia kelele, lakini nakusanya nazi zangu, nishamaliza kukusanya nazi nikata kwenye shati. Nikawa naondoka sasa, akaja Hassan Mwakinyo, yuko na kijana wake wa kazi. Alipokuja na kijana wake wa kazi pale, wakaniuliza wewe vipi? Nikamwambia poa. Akaniuliza nazi umepata wapi? Nikamwambia nazi nimeziokota pale. Akaniambia basi umeyakanyaga. Nikamwambia umeyakanyaga vipi? Na wakati mimi nimeokota. Akaniambia mwisho kwanza basi. Sasa mimi nikamfuata, kwa sababu sikumkimbia kwa sababu nilikuwa sio mwizi. Nikamfuata, alipofika pale akanishika tai, akanipiga, akaanza kunigonga kichwani kwanza na kishoka. Hapo kamaliza akanipiga mitama, akaniburuza, akaniingiza ndani kwake. Aliponiingiza ndani kwake kule kuna mwanamke, sijui mwanamke wake labda itakuwa labda mwanamke wake. Akawa anamzuia, anambia sana hicho kitendo sitaki ukifanya ndani kwangu, sitaki kabisa hiki kitendo ukifanya ndani kwangu. Akawa hajamsikia. Ikawa msikilize yule mwanamke. Akamwagizia kijana wake wa kazi, akamwambia bwana kalete kisu, akaleta kuleta kisu, akaanza kunifanyaje?